Ukiniona nimependeza, nimenoga kweli kweli, eh? Hii ni nguvu kutoka kwa Bossman. Bossman ndio ambao amenipa nguvu leo. Hapa ni sehemu ambayo ukifika kuna suruali, mikanda, mashati, viatu, vitu ambavyo vina quality ya kuheshimisha kabisa, vitu kutoka Uturuki. Karibu sana Bossman. Tembelea page ya Instagram @bossman.tz. Na karibu sana katika ulimwengu. Huu ni ulimwengu wa filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Na leo ni review ya movie ya mwaka 2023 inaitwa Ghost. Hii ni movie ambayo ndani yupo mtu mzima Chris Evans. Sasa kama ni mtu ambaye unahitaji kufahamu kuhusiana na Ghost, karibu sana. Kama ni mtu ambaye hupendi spoiler, hii ni sehemu ambayo haikusuti, lakini kama unapenda spoiler, kaa hapo upate review ya Ghost. Hii ni movie ambayo baada ya kuiangalia nikajiuliza kitu kimoja. Hivi wanaume huwa tuna tatizo gani? Kwa sababu sometimes tunakutana na mshikaji anapanda daladala, anashindwa kushuka kituo chake, anaenda kushuka kituo ambacho hakifahamu kwa sababu tu kuna mwanamke mzuri amemuona katika ile daladala, anahitaji kushuka naye ili kuongea naye. Just imagine pale ambapo unashuka na yeye, yeye anashuka tu anapanda bodaboda, na mwana una hela ya kupanda bodaboda, inakuwaje? Hii ni movie ambayo imemtokea mshikaji mmoja baada ya kuwa ghosted na mwanamke. Karibu sana katika filamu upate story ya movie vizuri kabisa. Jijini Washinton DC, pisi kali ambayo ipo single anaitwa Sadie Rhodes anakutana na handsome single boy anaitwa Cole Turner. Wanapiga story kibao sana kuhusu maisha yao, wanajikuta wakiwa kwenye penzi kwa haraka sana ndani ya muda mfupi. Sadie akimuelezea Cole kuwa anafanya biashara na anasafiri mara kwa mara, na Cole naye anamuelezea Sadie yeye maisha yake kwa sasa anamwangalia baba yake mzazi ambaye anaugua, lakini pia anapenda sana kuandika vitabu. Penzi la siku moja linanoga na wanakesha usiku mzima wakipiga story. Asubuhi yake Cole anamsindikiza Sadie home kwake, lakini sindikiza hii haishii hapo. Hapo tayari ameshamaliza kila kitu, yani wameshafanya mapenzi. Cole anarejea nyumbani kwao akiwa na furaha, huku akimuelezea kila mmoja wa familia yao kuwa anauhakika mwanamke aliyekutana naye ndio mwanamke wa maisha yake. Patamu hapo. Dada wa Cole anaitwa Mattie Turner anamwambia asije kumsumbua Sadie kwa kumtext. Jamaa anasema sitomsumbua. Lakini masaa yanavyosonga jamaa anajikuta anamtumia Sadie text kibao lakini hazijibiwi. Mattie Turner anamwambia Cole kuwa Sadie atakuwa amemghost. Kughost maana yake ni kwamba unakutana na demu, umempenda, umemuelewa, anakuonyesha na yeye amekuelewa, anakupa namba ya simu, ikiwezekana mnafanya kila kitu. Baada ya pale mkiachana hashiki simu wala ajibu SMS. Hiyo ndo maana ya kughost. Cole ambaye ana matatizo ya asthma hutumia inhaler wakati mwingine katika kupumua. Nakumbuka kuwa kuna muda akishindana kupanda ngazi kwa kukimbia na Sadie, aliweka vitu vyake kwenye begi la Sadie, hivyo inhaler yake itakuwa katika hilo begi la Sadie, na anakumbuka ya kwamba ile inhaler ameiwekea GPS. Kwa hiyo akaona ni mchongo mzuri sana aweze kutrack inhaler ambayo pia itampa location ya Sadie wapi alipo. Bila mambamba location inasoma London. Wazazi wake wanamwambia kwamba kama una uhakika ni mwanamke wa maisha yako, basi sio mbaya ukachukua pipa na kuelekea London. Na ubaya ni kwamba maisha yake yote Cole hajawahi kutoka nje ya sehemu ambayo anaishi. Jamaa anaamua kuchukua pipa kuelekea London. Anapofika London, Cole anajikuta anazungukwa na watu asiowajua. Kabla ya kufanya mazungumzo yoyote, anachomwa sindano shingoni. Kumbe katekwa na wanajeshi wanaonunua silaha ambao ni Wapakistani, ambao waliamini ya kwamba jamaa atakuwa ni CIA wanayemsaka kwa muda mrefu sana, anayejulikana kwa jina la The Taxman. Cole alipozinduka kwenye chumba akiwa na wadudu wa aina mbalimbali, anakutana na sura ya mtu anaitwa Borislav ambaye anamuuliza kuhusiana na kodi ya kufungua moja ya silaha ambayo wanataka kuitumia. Borislav anamhakikishia Cole kwamba asipompa hizo password basi atamwekea mdudu mwenye sumu kali sana ambaye ataweza kumuua. Lakini kabla ya kuwekewa huyo mdudu, anatokea Sadie ambaye anafanya mashambulizi na kumwokoa Cole. Cole anashangaa kumuona Sadie na anagundua kwamba ni CIA ambaye ndio The Taxman, magaidi waliodhani kwamba yeye ndiye. Cole anatoka nje ya pango na kushangaa hayupo mazingira yanayofanana na London, ila yupo katika milima ya Khyber Pass huko Pakistani. Yani pale ambapo jamaa alichomwa sindano shingoni akiwa London, aliweza kusafirishwa mpaka Pakistani. Just imagine amelala ndani ya muda gani. Katika harakati za kutaka kuondoka eneo lile ambapo Sadie anataka kumpeleka Cole sehemu nzuri ambayo ataweza kumsafirisha kurejea Marekani, wanaanza kukimbizwa na magaidi kwenye milima ya Khyber Pass, ila mapambano yanaenda, mwisho wa siku wanafanikiwa kushinda haya mapambano. Baada Ya mapambano kuisha, Cole na Sadie wanaanza kujibizana huku kila mmoja anaonekana kuwa kuna uongo ambao alimwambia mwenzake, lakini kwa pamoja wanaenda kukutana na Macro ambaye aliwahi kufanya kazi zamani na Sadie, lakini pia aliwahi kuwa ni mpenzi wake wa zamani, na kuweka wazi kuwa magaidi wanataka silaha ya kibiolojia inayojulikana kama Aztec iliyoibiwa na intelligence wa Ufaransa Leviq, na sasa wanamsaka ili awape password. Macro anakubali kumsafirisha Cole, lakini anamwambia awe makini na penzi la Sadie kwa kuwa anajali zaidi kazi kuliko mapenzi. Katika harakati za kutoka hapo ili waanze harakati za kumsafirisha kurudi Marekani, mpango unaingiliwa na Anthony Mackie anayejulikana kama Grandson of Sam kwenye filamu hii, mwindaji na muuaji ambaye anafanikiwa kupiga risasi kichwani kwa Macro. Wanaibuka bounty hunters wengine, lakini wote wanaishia kwa kuuawa bila kufanikiwa kumkamata Cole au kama wanavyodhani kuwa ni the Taxman. Sadie baada ya kuona kuwa Cole amekuwa dili kubwa sana, anaamua sasa kuwasiliana na Leviq na kumwambia kwamba amemkamata the Taxman na yupo naye tayari kumpelekea kwa ajili ya kufungua hiyo silaha ya Aztec. Sadie anampeleka Cole kwa Leviq ambaye anawataka wasafiri na ndege, yeye anaondoka na gari yake binafsi. Sadie na Cole wanagundulika kuwa ni wapenzi baada ya siku moja tu ambao walikutana wakiwa chumbani. Cole alichukua simu na kupiga selfie pasipo Sadie kujua. Kwa hiyo pale ambapo wameingia kwenye ndege kama watu ambao hawafahamiani, wakagundulika ya kwamba ni mtu na mpenzi wake. Mapambano yanaanza wakipambana na walinzi wa Leviq wakiwa juu ya ndege. Mwisho wa siku wanafanikiwa kuondoka kwa parachuti na kuangukia katika visiwa vya Socotra. Lakini wakati huo wameruka kutoka katika ndege, Sadie alikuwa amepoteza fahamu kwa sababu alichomwa kisu. Cole ambaye ni mtaalamu wa mimea anatumia miti kitamaduni kumtibu Sadie. Baada ya Sadie kupata fahamu, anawasiliana na CIA waje kuwachukua, lakini bahati mbaya wanashambuliwa na walinzi wa Leviq ambao kwa wakati huo wanachukua briefcase yenye silaha ya Aztec. Wakati huo Cole na Sadie wanaonekana kuokolewa na jeshi la maji la USA, US Marine. Wakiwa headquarters za CIA, Sadie anafukuzwa kwa kupoteza Aztec na anajaribu kuomba msamaha kwa kuweka hatarini maisha ya Cole. Lakini kabla Sadie hajaondoka, Cole anaona kitu na anagundua kwamba password za Aztec ni password gani, kwa sababu kwa muda wote huo hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu password ya ile silaha ni password gani. Cole anasema ni vyema mission ikaendelea ili waweze kuwakamata magaidi. Cole anawasiliana na Leviq na kumwambia kwamba hatoe dola milioni 5, kisha anawapa password moja na kumwambia kwamba kama anataka nyingine tatu zilizobaki basi wakutane ili ampe password zote ambazo zimebakia. Cole anakutana na Leviq na Mr. Utami ambaye ndio anataka kununua hiyo silaha. Wanakutana kwenye moja ya restaurant ambapo timu ya CIA iliyokuja na Cole wakiwa nje, kwa bahati mbaya wanavamiwa, huku Cole anabakia peke yake. Wakati amekaa pale haelewi nini cha kufanya, mara Sadie anatokea na anatokea akiwa na kishindo kikubwa sana. Anakwenda mpaka katika ile meza, anatoa password, lakini anamwambia Leviq unaomba dola milioni 10. Bahati mbaya Leviq anatoa dola milioni 10. Wakati ametoa ile password, anawaambia bounty hunters ambao wapo maeneo yale kwamba mtu ambaye ataweza kumuua Leviq basi atampa dola milioni 10 kwa sababu tayari ana hela katika simu yake na ametangaza hilo dau. Kwa hiyo baada ya hapo kitu ambacho kinaendelea ni mapambano kati ya timu ya Leviq, watu wa Mr. Utami, Sadie pamoja na Cole. Moja kati ya movie ambao ukiangalia una enjoy sana, mapambano mazuri sana. Mimi nimependa hii collaboration ambayo ipo humo ndani. Moja kati ya movie ambayo ni nzuri sana kwa mwaka 2023. Hii ni movie ambayo mimi binafsi nimeangalia, nimeenjoy sana. Yani one time movie, movie moja tu unaangalia una enjoy vitu vingi. Kikubwa ambacho kimenivutia ni ile combination ya wale actors pale, Chris Evans na yule mwanadada Sadie Rhodes, una enjoy sana. Lakini ukiangalia sio mara ya kwanza hawa kukaa pamoja. Ukiangalia katika movie ya Knives Out ile ya kwanza pia walikuwepo kwa pamoja, japo haikuwa kwa ukaribu kama hivi katika Ghosted. Ni movie fulani ambayo una enjoy vitu vingi, ila kikubwa ambacho kipo jinsi ambavyo movie inaisha, utagundua ya kwamba Ghosted ni project ambayo inatakiwa kuendelea kama director hatuamua kutukera baadaye, kwa sababu hawa wenzetu bana sometimes wanatengeneza project nzuri, project inakuwa kali, alafu inaishia njiani, unaambia bana, sijui huyu alikataa, sijui ilikuwaje. Natamani sana Ghosted iendelee kwa sababu wanaonekana kama ni watu ambao wameamua kufanya mission sasa pamoja. Bwana, asante sana kwa kutusikiliza. Huu ni ulimwengu wa Movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Tembelea website yetu www.snashtswahilitech.co.tz. Bana, till next time, bye bye. Kama mwanaume basi make sure haui ghosted.